Naitwa Regina Jumanne. Shida ni matatizo ya nyumbani, vikwazo vinatokana kulingana na mazingira tunayoishi na mama yetu mzazi. Uelewano hakuna. Na kinachoniuma zaidi, mamangu anapenda sana kunikana na kunikataa. Ananifukuza nyumbani, analazimika kwamba mimi sio mwanae. Nashindwa kutambua kwamba mzazi wangu yuko wapi, baba sina. Na nimetoka kwenye ndoa, nina miaka 2 nipo nyumbani. Nimetoka nikiwa na mimba ya mtoto, nimelea mimba, nimejifungua mpaka mtoto huyu hapa ninaye. Cha ajabu mamangu ni vikwazo vingi, kila siku vikwazo. Yeye anayependa ni mtoto mmoja, wengine sio mtoto wake. Nashindwa kujua mamangu yuko wapi au ndugu zangu. Sawa, japo kuwa nawafahamu ndugu zangu, lakini yeye ndo mama mzazi. Ilikuwa inatakiwa kukaa chini na kutueleza kwamba nyie wanangu mnaenda hivi na hivi, lakini mamangu hayuko hivyo. Akifika akisikia neno ni kuanza kutukana na kukufukuza, toka, wewe sio mwanangu. Kinauma, na ndo kilichoniuma zaidi kwa kweli, hakuna jengine. Kwa kweli aliyonisaidia nilikuwa sijaingiza hata shingo kwenye kamba, ila yule mama mfupi ndo aliyekuja akanivuta, nikamwambia ni.